Mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke,
Man who is born of a woman,
sawa sawa na Ayubu sura ya 14 mstari wa kwanza na wa pili.
according to Job of chapter 14.
Mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke,
A man born of a woman,
siku zake za kuishi si nyingi,
his days to live are few.
tena zimejaa mateso na taabu.
They are full of afflictions and torture.
Biblia inasema ni kama ua lililochanua
The Bible says it's just a flowering flower, and all of a sudden it withers.
alafu ghafla likasinyaa. Haijalishi uko kwenye status gani sasa hivi,
No matter in what status you are present,
haijalishi unavutia kiasi gani sasa hivi,
no matter how attractive you are right now, but there is a phase of dying.
kuna stage ya kufa. Nataka nikuonyeshe, nimekwambia kifo ni mwisho wa kila chenye mwili,
I want to show you that death is the demise of everyone.
na mwanadamu amegawanywa katika sehemu tatu.
And man is divided into three phases.
Mwanadamu anaishi, mwanadamu anazaliwa, anaishi, na hitimisho la mwanadamu ni kifo.
So man live, man is born, lives, and consequently dies.
Kifo.
Dies.
Biblia inasema tena mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke
The Bible says, and a man is born of a woman,
siku zake za kuishi si nyingi.
his days to live are few.
Wote mlioka hapa siku zenu zinahesabika.
So all of you here, your days are counted.
Hakuna mtu hapa ambaye atasema alikufa hata hatujui ana miaka, ameishi miaka mingapi duniani,
No one can die here without knowing how many years he lived on the earth.
au miaka yake haihesabiki.
Oh, his years are uncountable.
Hivi mmeshasikia mtu anasema miaka yake haihesabiki ya kuishi duniani?
Have you heard someone who said that his years are uncountable?
Wote chini ya jua miaka yenu inahesabika.
Everyone on earth, your years are countable.
Ukipewa 50, asante Yesu.
If you are given 50, thank God.
Na nitakuonyesha kwenye maandiko leo, nataka nikuonyeshe watu walioishi miaka na kwa nini kifo.
I will show you the scripture. People lived a long time.
Sikia, wote hapa fanya unavyoweza kufanya, lakini Biblia inaambia mwanadamu ni sawa na ua.
Then why death? All of us, do what you can do. The Bible says that a man's life is like a flower.
Sawa na ua.
Just like a flower.
Unavyoliona hili, this is ni original, it is a natural, is not artificial.
As you see this flash, this flower,
Linanukia. Kuna stage katika maisha unanukia,
there is a stage in life you are like this flower and you smell good.
unawaka kama ua hili,
And you are brilliantly shining like this flower.
ama unawaka kwa sababu ya umri wako.
You might be shining because of your age.
Nikiwaambia mabinti wasimame hapa, mtawaona wanafanana na hivi,
If I can tell the ladies to stand here, they look like this flower, beautiful.
wanavutia,
They are attractive.
wanavutia.
They are beautiful.
Lakini hata wazee walio kanisani walishakuwa hivi.
But even the old ones were once like this.
Leo nataka unisikilize kwa makini sana.
Today I want to listen very carefully.
Nataka unisikilize kwa makini sana.
I want to listen very carefully.
Somo hili nataka likubadilishe.
So I want this topic to transform your life.
Nataka likutoe hatua moja kwenda hatua nyingine.
I want to take you from one stage to another higher stage.
Ua hili ukilitazama
This flower, if you look at it,
si ua artificial.
is not artificial flower.
Linanukia.
It smells, have life.
Mwanadamu yoyote, Biblia inasema uchanua kama ua.
So any man comes forth like a flower.
Nisikilize kwa makini, uchanua kama ua.
Comes forth like a flower.
Kuna wakati wa kuchanua.
There are times to flower out.
Unapata kazi umechanua.
You get job because you are flowering.
Unaolewa umechanua.
You are married because you are flowering.
Unakuwa na huduma kubwa umechanua.
You have a great ministry, you are flowering.
Unakuwa na heshima umechanua.
You are being respectable because you are flowering.
Unakuwa na vitu vizuri umechanua.
You are beautiful things, you are flowered.
Ndio wakati unasifiwa.
Every time you are being praised,
Ndio wakati watu wanasema jamani, huyu ni wa peke yake.
the time people are saying this one is unique,
Wanaangalia mali zako wanasema wao.
they look at your wealthy and they say, wow.
Wanaangalia uzuri wako, how beautiful you are.
They look at your beauty and they say, wow.
Wanasema wow. Wanaangalia cheo chako wanasema wow.
They look at your title and they say, wow, they appreciate.
Unachanua kama ua.
At that time, you come forth like a flower.
Wanadamu wanachanua kama ua.
So man comes forth like a flower.
Kaniletele ua mliotoa hapa madhabahuni uliochakaa kule nje.
Can you bring me the other flower which was taken out of the altar?
Kimbia haraka.
Jump quickly.
Mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke,
A man born of a woman,
siku zake za kuishi sio nyingi,
his days of life are few, and they are countable.
tena zinahesabika. Hakuna mtu chini ya jua aliwahi kuishi maisha ya siku zisizohesabika.
There is no one under the earth who live the days which are uncountable.
Yaani umeishi, eti umeishi tu, anasema jamani.
That means you live, you live, you live, you live.
Unaliona hili?
You see that one?
Livute.
You see that one?
Unaliona?
Do you see this flower?
Ukishika hili kama lina uhai.
When you touch, when you feel the other one, it's like it has life.
Naona nitazama mahali popote.
If you feel it, like it says life. But this other one, even if you feel it, it's dead.
Unaona?
You see,
Limekufa.
it's dead.
Kwa nini?
Why?
Mwanadamu siku zake za kuishi sio nyingi.
Because the man who is born of a woman is of few days, and Job is comparing it to the flower.
Ayubu anafananisha na ua. Ua! Ua. Anakufa. Lakini hili nikilishika, angalia.
But this one, even if I pluck it, do you hear anything?
Unasikia chochote? Unasikia chochote?
Do you hear anything?
Kuna kipindi cha maisha unafikia namna hii.
There is a phrase in life, you are like this flower.
Unaleta tumaini kwenye familia.
You bring hope in the family.
Unaleta tumaini kwenye nchi.
You bring hope in the country.
Unaleta tumaini kwenye ndoa.
You bring hope in your marriage.
Unaleta tumaini kwenye kanisa.
You bring hope in the church.
Hiki kipindi kisikusaulishe kuna kifo.
That period should not make you forget there is the demise.
Hichi kipindi kisikusaulishe there is a day will die.
That phrase should not make you forget there is death coming.
Kwa hiyo siku za mwanadamu chini ya jua
So the days of man under the earth, they are few.
zinahesabika. Hakuna mtu ambaye ataishi anasema niliishi sana.
No one can live and say, I lived long.
Yani jamani, hata miaka yangu haihesabiki.
Even my years to life are not uncountable.
Miaka ya Adamu ilikuwa 900 kama na 30.
Adam lived like 900 years and 30.
Inahesabika. Kitabu cha Mwanzo sura ya 5 kuanzia mstari wa kwanza tutasoma leo.
They are countable. They are countable.
Inatuonyesha miaka ya watu walioishi muda mrefu.
Thus show us the years of people who lived a long time.
Ukiwa kwenye kipindi hiki kuna kujisahau.
When you are in this phase of life, you sometimes take things for granted.
Ndio maana tunawaambia watu habari za kanisa hawataki, vyeo vyao vimewasaulisha.
That's why we tell the church, because their titles have made them to forget.
Tunawaambia watu habari ya ibada hawataki,
We tell them about ministry and they don't like.
heshima zao zimewasaulisha.
Their titles have made them to forget.
Tunawaambia watu habari ya kanisa hawataki,
We tell people about church.
utajiri wao umewasaulisha.
Their wealthy has made them to forget.
Wanasahau mwanadamu ni kama maua,
They forget. So man is like a flower.
uchanua
They comes forth and later on they fade.
na baadaye kufa. Nataka unisikilize kwa makini. Stage yako ya mwisho ni kifo.
Your last stage is demise.
Labda kama utanyakuliwa,
Probably if you have been taken up
na hakuna atakayeishi miaka isiyohesabika.
and there is no one who live uncountable years.
Huwezi kuishi miaka isiyohesabika.
You can't live uncountable years.
Yesu mwenyewe aliishi miaka 33.
Jesus lived only 33 days.
Kina Yohana tutakuonyesha.
John, we shall show you.
Wengine walikufa bado wachanga sana.
Some of them died very.
Nataka nikwambie neno.
I won't tell you a word.
Ukichanua usisahau kuna muda
When you flower out, don't forget there is a time to die.
wa kufa. Na ndio maana tunajifunza hapa.
And that's why we are learning here.
Somo hili mnafundishwa kwenye misiba peke yake.
This lesson is always taught
Misiba inatokea mara moja kwa mwezi, mara moja kwa mwaka.
during the morning, only morning during the funerals.
Haitoshi kukwambia unachotakiwa kufanya.
And funeral.